Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo katika mfululizo wetu wa 18 wa masomo yetu ya Let There Be Light. Tutaenda kushiriki neno la Mungu lakini kichwa nimekipa, je, ugonjwa wa korona unaweza ukatutenga na upendo wa Mungu ndani ya Kristo Yesu? Nililipa title kwa jina la Kiingereza kwamba Can COVID-19 separate us from the love of God in the bracket Jesus Christ? Tutasoma katika Warumi 8:35 mpaka 39. Neno la Mungu linasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Mstari wa 38, nimeenda mbele kidogo. Neno la Mungu linasema wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Maneno haya Paulo alikuwa analiandikia kanisa ambalo kwa kipindi hicho aidha lilikuwa linaenda kupitia majaribu au linapitia majaribu. Kwa mfano, maneno haya kwa msimu ambao tuko nao yanakuja sahihi kabisa kwamba hakuna kitu ambacho kitatutenga na upendo wa Kristo. Kwa nini nimesema hivi? Kwa sababu katika msimu tulionao watu wengi wametengeneza hofu kubwa sana juu ya ugonjwa huu wa korona, kiasi cha kwamba wanakuwa na hofu kubwa sana kwenda katika nyumba za ibada. Kwa nini? Kwa sababu wanaogopa nini? Huu ugonjwa. Lakini kiongozi wa nchi ameruhusu watu kwenda kwenye ibada. Sasa kama kiongozi wa nchi ameruhusu watu kwenda kwenye ibada na neno la Mungu linasema tuwatii walio kwenye mamlaka, na unakuta mtu huyu huyu anakwenda ofisini kufanya kazi, lakini ikifika muda wa kwenda kwenye ibada anaogopa. Sasa hii ni roho mbaya sana ya hofu ambayo adui anajaribu kuitengeneza kwenye maisha ya waamini. Kwao ni swala la kuwa nalo makini sana, kwa sababu Mungu anayekulinda unapokuwa ofisini, Mungu anayekulinda unapokuwa nyumbani, ndo huyo huyo Mungu ambaye anakulinda ukiwa wapi? Ukiwa ofisini. Na wengine wameingia kwenye mtego wa kudhihaki kiasi kwamba wanamdhihaki Mungu. Hao hatutawaangalia sana, kwa sababu neno la Mungu katika Zaburi linasema mpumbavu amekwisha kusema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anamdhihaki Mungu ni sawa na neno la Mungu linavyosema kwamba mpumbavu amekwisha kusema moyoni mwake hakuna Mungu. By the way, Bwana asipoulinda mji, wa ulindao wafanya kazi bure. Kwa mfano, maelekezo ambayo tumepewa na Wizara ya Afya ni pamoja na kunawa mikono. Bwana asiponawa mikono na wewe, wanawao mikono wafanya kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu waziri mkuu wa taifa la Uingereza ni waziri ambaye ana ulinzi mkubwa sana na ana washauri wakubwa sana wa masuala ya afya, lakini na yeye pia amepatwa nini na ule ugonjwa. Sio kwamba labda protection ambayo aliiweka ikaweza kumsaidia asipate huo ugonjwa, la hasha. Ni Mungu peke yake ndiye ambaye anatusaidia katika msimu huu na nyakati hizi. Kwa nini? Kwa sababu pia neno lake linasema Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Kwa mfano, shida, adha, njaa, uchi, hatari, upanga, mauti, hivi vitu pia huwa vinatengeneza hofu ndani ya maisha ya watu kiasi kwamba hiyo hofu inawafanya wawe mbali na nani? Na Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatukumbusha kwamba tunatakiwa kuutafakari upendo wa Mungu ambao kwao aliudhihirisha pale msalabani. Ukitafakari msalaba, ile hofu inatoka. Ukiutafakari msalaba, kazi ya Yesu ambayo aliifanya pale msalabani, hiyo hofu inatoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Kama Mungu wetu hana hofu, Hatarajii kuona na sisi watoto wake tunayo hofu. Sasa hiyo hofu kama watoto wake tunaitoa wapi? Tunaiondoa kwa namna gani? Namna ya kusoma neno la Mungu, namna ya kumtafakari Mungu na kuitafakari kazi ya msalaba. Kwa sababu neno la Mungu linasema wala yaliyoko chini. Yaliyoko chini ni nguvu za giza ambazo zina operate, nguvu za giza ambazo zinafanya kazi chini. Wala yaliyoko juu, wale wafalme wa anga pia hawawezi wakatutenga na upendo wa Kristo. Kwa mfano, nguvu za chini ni kile ambacho alikipitia nani? Alikipitia Ayubu. Ayubu hadi mateso na shida ambayo alikuwa anaipitia ni nguvu za chini, nguvu za adui shetani zilizosababisha uharibifu kwenye maisha ya kwake, lakini hakutengeneza nini? Hakutengeneza hofu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa ambaye unasikiliza neno hili muda na wakati huu hapa, Mungu akusaidie kuondoa hofu ndani yako. Kitu cha angalizo ambalo unaona upate kuliona kutokana na mstari ambao tumeusoma ni kwamba upendo wa Mungu ni mkuu sana kushinda hofu ulionayo juu ya ugonjwa ama mipango ovu ya adui. Lakini kitu cha kuazimia ni nini baada ya kusikia neno hili? Azimia kumwomba Mungu na kumwabudu bila woga, ukitazama pendo lake lisilo na mipaka. Kwa kusema hivyo, naomba niombe. Mungu, ninakuja mbele zako muda huu na wakati huu, mfalme wa amani, nikiomba kwa ajili ya ndugu huyu ambaye Bwana amepata nafasi ya kusikiliza neno lako kwa njia ya sauti katika akaunti hii ya YouTube. Bwana, ninaomba toba Bwana kwa ajili ya hofu ambayo mfalme wa amani ilikuwa inatembea ndani ya watu wako na watoto wako juu ya vitu tofauti tofauti ambavyo wanavipitia. Neno lako linasema haukutuumbia sisi roho ya hofu, woga wala mashaka. Bwana, turehemu kwa kuruhusu hiyo roho ya hofu kufanya kazi ndani yetu. Lakini Bwana, tunaomba nguvu zako, uweza wako na upendo wako uliomo ndani ya Yesu Kristo uzidi kutufunika. Zaidi zaidi tunaomba juu ya mambo yote ambayo tunaenda kuyafanya siku ya leo na wiki zima hili na mwezi mzima huu. Bwana Yesu, tusaidie tutembee katika mapenzi na makusudi ya jina lako takatifu. Ninaomba haya machache nikiamini Bwana Yesu unaenda kufanya. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.